Anasema Mwenyezi Mungu, qalat ya wailati, alisema mama, hiyo ajabu yangu, aalidu, hivi kweli mimi nizae, wa ana ajuzun, hali ya kuwa mimi mwenyewe ni kikongwe, wa hadha bali shaikha, na mume wangu mtu mzima, inna hadha la shay'un ajibun, kama hili litatokea, hili siyo jambo la kawaida, ni jambo la ajabu. Qalu, wale malaika wakamwambia Mama Sara, ataajabina min amri llahi, wewe unashangaa na unaona ajabu juu ya uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Aliyetaka uzae katika umri huo ni Allah tabaraka wa taala. Kwa maana hiyo, hilo sio jambo la kulionea ajabu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Maneno kama haya aliyasema Mama Mariam alipoambiwa kwamba mimi ni mjumbe wa Mola wako, amenipeleka kwako, liahaba laki ghulaman zakia. Qalat, mama anauliza, anna yakunu li waladun, vipi nipate mtoto? Walam yamsasni basharun, mimi sijapata kuolewa nikafanya yale yanayopelekea kupata mtoto. Sio hivyo tu, walam akubaghia, mimi sijapatapo kufanya uchafu wowote ambao wakati mwingine nao husababisha mtu kupata mtoto hata kama sio katika njia za haki. Malaika wanasema kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun, ameshahukumu Mola wako na hilo kwake anasema ni jepesi, anachokitaka walinaj'alahu ayatan linnas wa kana amran maqdhiya, hili lishahukumiwa, utapata mtoto hata kama bado hujaolewa na hujakutana na yoyote. Malaika wanamwambia hapa Mama Sara, qalu ataajabina min amri llahi, kama kwamba istifahamu hii unashangaa, unaona ajabu. Usione ajabu kuhusiana na amri ya Mwenyezi Mungu. Ai ataajabina min qudrati llahi wa hikimatihi fi khalqi lwaladi, katika kumuumba mtoto, min zaujaini, kutokana na bibi na bwana, harmaini, ambao tayari washakuwa vizee. Kuna dawa moja kwamba mtu kama hajapata mtoto miaka 10 imepita toka kaoa mkewe wa mwanzo, njia nyingine ya kupata mtoto aoe mke mwingine. Akioa mke mwingine, yule mke wa mwanzo kama ataridhika mumewe kuoa, basi kama Mwenyezi Mungu atamkirimu yule mke wa pili, na huyu mke wa mwanzo inakuwa dawa ya kumfungua kuzaa. Hilo sisi tumelishuhudia wakia kabisa katika familia yetu. Shafahamu eh? Dawa kubwa sana hiyo, kwamba mtu kakaa na mkewe miaka 8, 9, ishara hakuna. Wataalamu wakati mwingine husema mdudu wa huyu hana mkia, wengine wanasema miguu yake mibovu, haendi kwa spidi. Hayo yote wanayasema wataalamu wa kidunia, ni haki yao kusema na kuwaamini pia, lakini bado wasikukatishe tamaa kama wakisema hivyo kwamba wewe ndio hutapata mtoto, na kwamba ukija ukamuona mkeo anatapika ukaanza umeniendea kinyume wewe. Kwa nini? Madaktari walisema wadudu wangu hawana mkia. Mshafahamu eh? Isiwe ugomvi huo. Inawezekana hao waliowaona wao katika vyombo vyao ndio hao waliokuwa hawana mikia, Lakini kuna mwingine Mwenyezi Mungu alimhifadhi, ndio huyo alioingia tumboni mwenye mkia na miguu. Mfahamu? Wanaitwaje wale? Spams. Tayib, huyo mwanadamu hizo jeuri zake alizonazo, lakini ukimwangalia huko anakotoka, aibu hata kusema mbele za watu hivyo, wallahi alazim, aibu hata kusema. Basi mwalimu, ukitaka umuone mwanadamu kumbe yuko mbende mbende, yuko mbende mbende, Mungu akutihani kwenda kukikosha kitoto kichanga kilichozaliwa kabla ya muda wake, labda kama kimezaliwa miezi 4, sawa sawa na kiguruguru tu, yaani sawa sawa na vile kiguru yule karabaka, sijui mnamuita yule, yaani kama vile tu, ni kama kidudu tu fulani hivi, wallahi kijusi vile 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 mwanadamu kwa anakotokea, wallahi lazim, kasoro hana mkia tu, lakini kama kijusi vile. Kitoto kichanga kile kilichokuwa hakijazaliwa katika muda wake, ukikiona ndio unakwenda kukitengeneza. Subhanallah, nsema huyu ndo anakuja kuwa jeuri huyu na kumdharau aliyomuumba huyu. Sisi lolote si chochote, Mungu tu mwenyewe atu. Tayib, inna hadha la shay'un ajibun. Qalu, wakasema malaika, ataajabina min amri llahi, unaona ajabu kuhusiana na uwezo wa Mungu. Ataajabina min qudrati llahi wa hikmatihi, unashangaa kudura ya Mwenyezi Mungu na hikma zake. Anaendelea kusema rahmatullahi, hichi kinachotokea kwenu ni rehma za Mwenyezi Mungu. Wa barakatuhu, hichi kinachotokea kwenu ni baraka zake Mwenyezi Mungu. Alaikum, juu lenu, ahlal baiti, enyi watu wa nyumba ya Ibrahim. Hizi ni rehma tu, hizi ni baraka tu. Innahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hamidun, yeye anastahiki kushukuriwa. Hamidun, anastahiki kushukuriwa. Hamidun bimaana mahmudun, anastahiki kushukuriwa. Majidun, na yeye ni mtukufu anayestahiki kutukuzwa, anayestahiki kumajidiwa. Tayib, aya zinaendelea. Falamma dhahaba an Ibrahima ar-rau'u, ilipoondoka kwa Ibrahima ile hofu, hawa wageni wamekuja kwa mnasaba gani? Mboni hawali, wamekuja kwa amani hawa kweli? Nini walichojia hawa? Sasa alipohakikishiwa kwamba sisi tumetumwa kwa Luti, twende tukawaangamize watu wabaya, tumepita hapa kuja kukupa habari njema. Kwa hivyo akaona kwamba hawa ni watu wanaozungumzika. Falamma dhahaba an Ibrahima rau'u, ilipoondoka kumuondokea Ibrahima hofu, wajaatuhu lbushra, na zilipomjilia zile habari njema, yujadiluna, ikawa sasa Ibrahim amegeuka kutujadili sisi, fi qaumi Lutin, kuhusiana na watu wa Luti wanaokwenda kuangamizwa. Falamma dhahaba an Ibrahima ar-rau'u, ay falamma dhahaba an Ibrahima al-khawfu alladhi awjasahu, ambayo ilikuwa ameihisi fi nafsihi, watuma'anna qalbuhu, ukawa umetulizana moyo wake, lidhuyufihi, kwa wageni wake, hina alima annahum malaika, pale alipojua kwamba wale ni malaika. Wajaatuhu lbushra, na zikawa zimemjilia habari njema, bilwaladi, za kupata mtoto. Yujadiluna, akaingia sasa Ibrahim kutujadili sisi, Yani kuwajadili wale malaika wa Mungu, fi qaumi Lutin, kuhusiana na watu wa Luti. Ay akhadha yujadilu malaikatina, akawa anawajadili malaika wetu, fi sha'ani ihlaki qaumi Luti. Wa gharadhuhu, madhumuni yake Ibrahim, taakhiru ladhabi, kuichelewesha adhabu, anhum, isiwafike wale watu wa Luti, liilmihim la'allahum, anasema huenda watu wa Luti yuuminuna. Kwa hivyo yeye akawa anawajadili, sasa mnakwenda itakuwaje? Kwa nini mna haraka? Ushafahamu eh? Anawajadili malaika ili muda usogee, huenda watu wa Luti wakaamini. Qala almufassiruna, wanawazuoni wanatafsiri wanasema, lamma qalatil malaikatu, waliposema malaika, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, sisi tunakwenda kuwaangamiza watu wa mji huu, katika Suratul Ankabuti eh? Qala lahum, Ibrahima aliwauliza malaika, araaitum, ebu nipeni habari, in kana fiha khamsuna minal muslimina, ikiwa katika mji wa Luti kuna Waislamu 50, atuhulikunahum, je, mtawaangamiza watu hao? Ikiwa kuna Waislamu 50 mutawaangamiza? Qalu la, wakasema kukiwa na Waislamu 50 hatutawaangamiza. Qala fa arbauna, ikiwa kuna Waislamu 40 je? Qalu la, wakasema hatuwaangamizi. Fama zala yatanazzalu minhum, kama kuna 30 hatuwaangamizi, kama kuna 20 hatuwaangamizi, kama kuna 10 hatuwaangamizi, kama yuko mmoja wakasema hatuwaangamizi. Araaitum in kana fiha rajulun wahidun muslimun atuhulikunahum, mtawaangamiza? Kwa sababu kuwepo Waislamu katika eneo ni usalama kwa wasiokuwa Waislamu. Shafahamu? Hata kama sisi tunanyanyaswa, hata kama sisi tunateswa, hata kama sisi tunadhulumiwa, lakini makafiri wanapata salama kwa sababu ya sisi Waislamu kuwepo katika maeneo hayo. Tumesoma mara nyingi, Mtume yuko Maka, watu wa Maka wamefanya kila walilofanya kwa Bwana Mtume katika makero na maudhi, lakini Mungu anawaambiaje? Ma kana Allahu liyuadhibahum, Mungu hawezi kuwaadhibu makafiri, wa anta fihim, hali ya kuwa wewe bado upo katika mji wa Maka. Yani watu wa Maka na ukafiri wao wanapata salama kwa sababu Mtume ni mkazi wa Maka na Mtume ni rahma, amepelekwa kwa viumbe wote, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina. Kwa hivyo wakawa wanafanya wanayoyafanya, na sisi Waislamu pamoja tunachukiwa, pamoja na kwamba tunakandamizwa, pamoja na kwamba tunabaguliwa, pamoja na kwamba tunafanyiwa tunayoyafanyiwa, lakini salama ya dunia ni kwa sababu ndani ya dunia wako Waislamu. Tunafahamiana? Ndiyo anawauliza ikiwa kuna Muislamu mmoja, wakasema hata akiwa Muislamu mmoja hatuwaangamizi watu wa mji huo. Alikuwa anawavuta huko Nabii Allahi Ibrahim. Faqal, mwishowe sasa akasema kuambia wao, inna fiha Luta, kama munakubali katika mji ambao yuko Muislamu japo mmoja, watu wa mji huo hamuwaangamizi. Inna fiha Luta, basi katika mji huu mnaokwenda yuko Lutu Muislamu. Qalu, wale malaika wakasema, nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunawajua Wote waliomo katika mji huo, lakini lanukhrijannahu, huyu Luti ambaye ni Muislamu, hatutawaangamiza watu hawa na Luti akiwemo ndani. Ili tuweze kuwaangamiza, lanukhrijannahu, kwanza tutamtoa Luti wa ahlahu, na wale walioamini pamoja naye, illa mraatahu, isipokuwa mkewe. Mkewe huyu kanati minal ghabirina, yeye atakuwa katika wenye kubaki katika adhabu, lakini hatutawaadhibu wakati Luti yumo ndani yake, hatutawaadhibu wakati waumini wamo ndani yake. Na Qur'ani inasema, anatusimulia Mwenyezi Mungu, fama wajadna fiha ghaira baitin minal muslimin, katika mji huu mzima hawakuikuta nyumba ya Waislamu isipokuwa nyumba moja, bila shaka ndiyo nyumba ya Lutu. Sawa eh? Tayib. Hatari ya dunia hiyo. Inna Ibrahim, anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, inna Ibrahima, sababu ya kuleta midahalo hiyo na mijadala hiyo, lianna Ibrahima, kwa sababu Ibrahim la halimun, Ibrahima ni mpole, ni mpole sana. Ay ghairu ajulin, hana uharaka fil intiqami, katika kuangamizwa na kuteswa, minal musii ilaihi, kwa yule aliyemfanyia ubaya. Ibrahima hana uharaka huo, sawa. Awahun, Ibrahimu mnyenyekevu sana. Awahun kathiru taawuhi wa taasufi, ni kama mtu ambaye yeye linapotaka kutokea jambo kama hilo, moyo wake unakuwa umejaa huzuni, moyo wake yani ni mtu mcha Mungu sana, ndio awahun. Rajaun, ni mwenye kurejea sana katika twaa ya Mwenyezi Mungu eh? Awahun munibun, mwenye kurejea kwake Allah subhana. Ay kathiru taawuhi wa taasufi ala nnasi, anakuwa na hurma sana na watu eh? Liriqati qalbihi, kwa sababu ya ulaini wa moyo wake. Wa munibun wa rajaun, mwenye kurejea ila taati llahi, katika taa ya Mwenyezi Mungu. Sasa alipoambia katika huo mji yuko Luti eh? Wakasema nini malaika? Wakasema ya Ibrahim, ewe Ibrahim, a'rid an hadha, achana nalo hili. Shafahamu? Achana na hili, siye tushatumwa tende tukaangamize, usituulize ulize, achana na hilo. A'rid an hadha, ay qalat almalaikatu ya Ibrahim da anka aljadal, acha mijadala hii fi qaumi Luti, faqad nafadha alqada'u bi'adhabihim, maamuzi ya Mungu yameshapita. A'rid an hadha innahu qad jaa amru rabbika, elewa imeshakuja amri ya Mola wako, watu hawa waangamizwe. Kwa hivyo unaweza ukaona watu wanafanya wanayoyafanya kama Mungu hakuna vile, ushafahamu eh? Wenye kuua wanaua, wazinzi hawaogopi tena, walevi hawana wasiwasi, madhalimu hawana uoga tena, ushafahamu eh? Kwa sababu kila mmoja katika hawa anajiona uwezo anao, nani atambabaisha? Hakuna anayemuogopa, anafanya anavyofanya. Lakini kama tulivyosoma katika darasa la jana, Mwenyezi Mungu anasema dharni waman yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum min haythu la yahtasibu wa umli lahum inna kaidi matin. Mungu anawapururia watu kama hawaoni vile yanafanyika mabalaa nchi hii. Ukienda mapwani huko hayasemeki, Ukiwa pwani usiku unaweza ukasema asubuhi Zanzibar itakuwepo au itazama, kama vile watu hawaoni. Lakini tunaamka tena asubuhi, hakuna mwenye wasiwasi, bali ndiyo tunasema yale ndiyo maendeleo. Basi Mungu anasema dharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum, mimi nitawapururia, nitawapa dunia wanayoitaka, hata katika njia sio za kheri, mimi nitawapa dunia wanayoitaka. Inna kaidi matin, mipango yangu mimi hakuna anayeweza kuishtukia. Mipango ya Mungu ni migumu na mizito. Inna kaidi matin. Sawa, sanastadrijuhum min haithu la yahtasib wa umli lahum. Kama vile uliwahi kuvua kambare we? Kama uliwahi kuvua kambare, mvuvi wa kambare akimtupia kambare chambo, yule kambare hana simile yule ya kufikiri. Ushafahamu eh? Hichi chambo chakula nimetegwa au chakula cha kawaida? Ye akija anavamia tu yule bum, na anameza moja kwa moja. Maana kambare ndoano inaweza ikaja kumnasa huko tumboni katika matumbo alivyokuwa na fujo ya kula kwake. Ushafahamu eh? Sasa wale wavuvi wa kambare humwachilia kidogo ile kamba ile utari, kama vile hawamtaki apunguze zile spidi zake, alafu wanamleta pole pole. Wa umli lahum, na wapururia na wapa muda, inna kaidi matin. Alafu utakuja kusikia kanyofolewa yule aliyokuwa anatisha sana, yule aliyeua watu wengi, anamnyofoa Mwenyezi Mungu, pwap, hayupo. Lakini kwa bahati mbaya wengine hawawezi kusoma, shafahamu eh? Hawasomi wengine, mambo yanasonga mbele, tuna dunia yao watu, subhanallah. Basi ni hivyo Mwenyezi Mungu. Naam, wa innahum, hakika yao, atihim adhabun, watajiliwa na adhabu, ghairu mardudin, haikuwa yenye kurejeshwa. Allah anasema wageni waliondoka kwa Ibrahim wakafika walikopelekwa wafike. Anasema walamma jaat rusuluna Lutwa, walipokuja wale wajumbe wetu, walipokuja kwa mjumbe wetu ambaye ni Luti. Wale malaika ni wajumbe wa Allah, sawa eh? Na hao Luti ni mjumbe wa Allah kwa watu wake. Walamma jaat rusuluna Lutwa, wajumbe wetu walipokuja kwa Luti, si abihim, Luti alikosa furaha kwa ugeni uliokuja, kwa sababu malaika hawa walikuja katika umri wa vijana wadogo, miaka 15, 16, shafahamu eh? Ni vijana amradi wale vijana wadogo kabisa. Lutu akaona leo hapa hapa laliki, kwa sababu watu wake walikuwa hawana adabu na hawana heshima. Hata mgeni akija kwa Lutu, wao wanakwenda kutaka utawala. Shafahamu eh? Hawakuwa watu wa kawaida, watu wa Lutu ni watu wabaya sana. Basi dhaka, anasema Mwenyezi Mungu, walamma jaat rusuluna Luta si abihim, kwa kweli alihuzunika kwa ujio wao. Si abihim ay walamma jaat almalaikatu Luta asabahu suun wa dhajrun, alifikwa na kwa nini wamekuja, kwa nini ugeni huu? Liannahu dhahara annahum min albashari, kwa sababu Luti ilimdhihirikia hawa malaika ni wanadamu. Fakhafa alaihim min qaumihi, akaogopea watu wake watakuja kuwavunjia heshima hawa. Wadhaqa bihim dhar'a, kwa kweli moyo wake ukafinyika kifua chake. Aidhaqa sadruhu bimajiihim, ndiyo eh?
Khashiyatan alaihim, kwa kuogopea, min qaumihi al-ashrar, watu wake wabaya. Waqala, akasema Nabii Allahi Luti, hadha yaumun asibun, hii leo ni siku ngumu, hii ni siku ya fedheha, hii ni siku ambayo sijui sura yangu nitaiweka wapi. Hadha yaumun asibun ay shadidun fi sharri. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilaihi, ikawa watu wake baada ya kupata taarifa kupitia kwa yule mjumbe wao pale nyumbani ambaye ni mke wa Lutu, wanasema wanawazuoni, taarifa wakati huo mtandao ilikuwa bado, lakini wakija wageni alikuwa anakwenda kuchoma majani mabichi mabichi ambayo moshi unakwenda juu. Watu huko masokoni wanajua vitoto vishakuja huko kwao, wao wanaume ni vitoto, ushafahamu eh? Maana washafanyiana wenyewe, wanazungukana mduara, huyu kamchomeka huyu, huyu kamchomeka huyu, wanazungukana wenyewe. Sasa wanapokuja watu wapya kama hao, siku hiyo tena kwao wao ni balaa. Ndio maana Lutu akasema hadha yaumun asir, hii ni siku nzito. Lakini bado Luti hakuhama nchi yake, akawaacha wale watu katika nchi ile, kwa sababu alikuwa hajapewa idhini ya kuhama. Tumefahamiana. Nabii Allahi Yunus alipohama bila ya idhini ya Mola wake, yaliyomfika ilikuwa ni kumezwa katika tumbo la chewa. Kwa hivyo Luti hakuhama nchi yake, lakini sisi ummati Muhammad baada ya hijra ya Bwana Mtume anatuambia inna ardallahi wasia. Kama hapa Unguja huwezi kufanya ibada vizuri kwa machafu yaliyopo, ikiwezekana hamia Pemba, sawa. Kama hapa mjini mabalaa yamezidi, ikiwezekana hamia Kichaka Punda, ushafahamu eh? Lakini usikae mahala anapoaswiwa Mwenyezi Mungu dhahir shahir, labda iwe mahala pa kwenda huna, sawa. Ah, ya Rabbi, sasa hivi tuhamie wapi? Ukihamia Rufiji ndio mahoteli yote yanajengwa huko sasa hivi, watalii wende wakatalie, eh? Wakatalii na watu wakalie. Mungu ampe uhai na afya njema Shekhe Kurwa. Tumalizie kwa leo. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilaihi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyiati, eh? Hawa watu kabla ya kuja wageni hawa, matendo yao ilikuwa ni kufanya matendo machafu. Alipowaona wamekuja kwa ujumbe uliotoka kwa mama ndani, eh? Na Mungu akikutihani ikawa ndani ya nyumba huna mashirikiano katika mambo ya kheri, shekhe, umetihanika. Hata katika kulea mtoto wako, nenda chuoni, kachelewa, umechukua kibakora kumpiga, siku hiyo na we utawala ndani unanyimwa utawala, umefahamu? Sasa mke wangu geukia huku, mie leo mwenzio hata habari ya hilo tendo sina. Kwa nini? Yaani pale ulipompiga Usumani, mie matumbo yote nakwambia chorr, mie ndio mtoto aloka tumboni, we una uchungu naye ule. Basi hapo ujue ushakwama, ushafahamu eh? Ushakwama hapo. Na nyinyi wataalamu wa kidunia mnasema ukimsomesha mwanamke ndani akashika mambo ya kheri na ibada, umesomesha jamii, sio? Au sivyo? Lakini Mungu akikutihani nyumbani mkiwa simo, huna ulezi weye, huna ulezi. Na tumefeli wengi kwa sababu ya majumbani mwetu, majumbani simo. Hatumuelekezei kidole mtu fulani, ukimwelekezea mwenzio wewe mwenyewe vinakuelekea tele huku, umefahamu? Kwa ufupi, tumefeli majumbani mwetu, mubovu.
Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayiati, walikuwa wanafanya mambo machafu. Qala ya qaumi, Lutu akawaita ndugu zake akawaambia, jamaa zangu, haulai banati, hawa watoto wangu wa kike jamani, haulai banati hunna athaharu lakum, hawa ndio halali kwenu, semeni ni kuozesheni. Na banati ni watoto wengi eh? Maana yake Mtume anakuwa wali wa watoto wote wa kike. Ushafahamu? Ndo alivyosema, jamani, watoto wa kike wapo, hawa ndio halali kwenu. Athhar maana yake hawa ndio halali yenu, ni kuozesheni hawa. Atharu lakum, hawa ndio halali kwenu. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, wala tukhuzuni fi dhaifi, msinifedhehi, msinitie aibu kwa wageni wangu. Naomba muogopeni Mungu, alafu nipeni heshima, niangalieni na mie Lutu kwa wageni wangu, waacheni hawa wageni wende zao salama. Alaikum alaisa minkum rajulun rashidu, hivi katika nyinyi hakuna hata mtu mwenye akili akajua mimi ninasema nini? Hata kuniona tu namna nilivyosawijika, hakuna hata mtu huyo. Alaisa, anawauliza Nabii Allahi Lut, alaisa minkum, hakuna katika nyinyi rajulun rashidu, mtu ambaye ana busara, mtu ana akili kidogo. Wakasema laqad alimta, qalu laqad alimta, unajua Lutu, unajua ma lana fi banatika min haqqin, si hatuna haja na watoto wako wa kike, si habari ya watoto wa kike hasa usituletee. Wa innaka lata'lamu ma nuridu, hatukwambii sisi, lakini unajua tunataka nini. Subhanallah, hiyo mifirauni. Wa innaka lata'lamu ma nuridu qala law anna li bikum quwwa, akawambia ningelikuwa na nguvu au awi ila rukunin shadidi au kuweza kufikia kukimbilia katika nguzo na kutegemea watu au nguzo iliyo madhubuti, ningelikimbilia huko, kwa sababu nyinyi sio watu. Tusimame hapo, muda wetu umekwisha. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin, si hatuna haja ya watoto wako wa kike. Wa innaka lata'lamu ma nurid, wewe unajua kwamba sisi tunataka nini. Tumefahamiana? Nadhani tusimame hapo, wakati umekwenda sana. Inshallah. Allahumma ya rabbana tahhir qulubana minan nifaqi wa alsinatana minal kadhibi wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila nur wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.